Nichukue fursa mwanana kushukuru wataalamu wote kwa kuandika vitabu. Kuna kitabu ambaye kimeandikwa na kimechapishwa juzi. Kuna hii kitabu kimoja ambaye kinaitwa Mapambazuko ya Machweo. Nataka niende kusimulia hadithi ya Sabina Manoti. Sabina Manoti. Sabina alikutoka katika usingizi. Walikuwa wanamuita Sabina, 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 Sabina njoo. Sabina mamake aliacha shule akiwa kidato cha pili kwa sababu kuna kijana mzee, kuna kijana dume ambaye lilimpaka Sabina, mama Sabina, na akamwacha. Sabina akasaliwa na mamake katika kidato cha pili. Mamake akaacha shule ili akuje nyumbani afanye nini? Amtunze mwanae ambaye alikuwa anaitwa Sabina Manoti. Sabina alifanya bidii darasani, alitia bidii, alijitoa kisabuni, alijikaza masomoni. Mamake akawa na matumaini kuwa kweli haikuenda hasara, kwa sababu ninaye mwanaye ambaye amenishikia, kwa sababu sikumaliza shule ya upili. Sabina aling'ang'ana. Sabina alipokuwa darasa la 4, mamake aliaga dunia. Watu wakasema ni laana, ni ushirikina. Sasa wakalaumu wakasema kulikuwa na laana katika hiyo nyumba kwa sababu mamake, mjomba wake wa Sabina hakuwa amechukua mahari kutoka kwa mamake. Wakasema ni nini? Ni laana. Sabina akaamua akasema lazima nisome ili nitatue nini ambaye kilimuua mamangu. Sabina alitia fora. Sabina akachukuliwa na nyanya na babu katika darasa la 4. Akaenda darasa la 5. Bahati mbaya. Babu na nyanya wa Sabina akaaga. Sabina alikuwa darasa la 5. Wakaaga dunia. Sabina alinusurika, aliteseka, alihisi uchungu moyoni mwake. Hii ni mateso gani ya maishani? Watu walimtenga Sabina, wakasema ni laana ambaye iliteketeza familia ya kina Sabina. Sabina akachukuliwa na nani? Mjomba wake Ombati. Akamwambia Sabina, usijali, mimi nitakutunza kama mzazi, kama mjomba wako. Utaenda shule Sabina kama watoto wangu. Bahati mbaya, Sabina alipoingia katika nyumba ya mjomba wake Ombati, bibi ya mjomba wake Ombati alimtesa Sabina kamwe. Sabina ungedhani amefika maumri ya makamo na alikuwa mtoto mdogo. Sabina anaenda shuleni, anarudi jioni, anafanya kazi kubwa, anakamua ng'ombe, anapika chakula, anatoa samadi kwa zizi la ng'ombe, anapeleka shambani. Sabina alipitia machungu maishani, lakini Sabina hakukata tamaa. Aliendelea kufanya vyema masomoni hadi watoto wa Ombati wakija likizoni hawakumpatia wakati, isipokuwa ni Mike ambaye aliandamana na yeye, ingawa ilikuwa kinyume ya mila mtoto wa kike na kiume kuandamana naye kwenda kuchunga nini? Ng'ombe. Alisaidiana na Mike. Ilipofika sasa vile watoto wa Ombati walifika nyumbani, ilikuwa wimbo ni ile, "Sabina njoo, Sabina kuja, Sabina enda." Ilikuwa imekuwa nini? Wimbo. Hata siku moja mtoto wake Ombati akasema ya kwamba Sabina amekataa kunifanyia kazi. Sasa Sabina alifanya hiyo kazi zote. Sabina aliteseka maishani, lakini hiyo haikukataza apate malengo yake mahususi maishani kuhusu masomoni. Alipofika darasa la 8, Mtihani ilikuwa imekaribia. Sabina hiyo siku alikuwa ametoka akaenda sokoni, akaenda akapeleka maziwa kwenda sokoni. Vile alifika pale akachelewa. Alifika saa 2 darasani ukumbini, wakati ambapo mwalimu mkuu alikuwa anahutubia wanafunzi. Yeyote atakayechelewa siku ya kesho atakalia mtihani ama ataona cha mtenga kuni. Sasa Sabina akafikiria, Sabina akalia, akanusurika sana mpaka mwalimu mkuu akaona Sabina akona shida maishani mwake. Akamuita Sabina. Sabina alizirai, alibebwa na wanafunzi wenzake hadi ofisini mwa mwalimu mkuu. Ukiitwa na mwalimu mkuu utajua ujui. Ukiona simba amenyeshewa kikuone chasho ni paka. La asha. Sabina aliitwa na mwalimu mkuu ofisini mwake. Sabina alilia, alilia sana. Mwalimu mkuu akamhurumia Sabina, akamwambia Sabina, shida yako ni nini Sabina? Sabina aliteseka sana, alilia kwa uchungu, akamwambia mwalimu mkuu, hiyo kusema kuja shule saa 1 haitawezekana kwa sababu mimi ninayo kazi nyingi, ni lazima nipeleke maziwa pale sokoni, alafu nikuje shule nifanye hiyo kazi zote. Mwalimu mkuu alimwandikia barua Sabina. Sasa hii ilikuwa inaashiria ya kwamba Sabina kulikuwa ufanisi wake ulikuwa umeanza. Sasa ilikuwa inaashiria Sabina atafuzu katika mtihani wake. Ilipofika siku yake, ilipofika wakati Sabina alikuwa anarudi nyumbani, akachapwa na bibi wake Ombati. Akamwambia, ulienda umeleta mabarua kwa vijana, umefanya nini? Mara o, mara o. Sasa Sabina akahisi uchungu sana, akachapwa. Sabina akavumilia. Siku ya kesho jioni yake Sabina alikuwa anataka kusoma, bibi wake Ombati akazima taa ya ukumbini. Sabina alisoma kwa giza. Sabina alifikiria. Asubuhi ilipofika, Sabina alikutuka asubuhi na mapema kukamua, akapeleka maziwa shuleni. Sasa Sabina akaendesha safari yake ya mtihani vizuri, akamaliza salama. Baada ya miezi moja, mtihani ya darasa la 8 ilitoka. Sasa Ombati mjomba wake amekuja nyumbani, anataka kumuosa kwa mwana boda boda. Sasa sherehe ilikuwa imetanda, ilikuwa imeandaliwa, yani siku ilikuwa inabamba kubamba vile nimevaa hii siku ya leo. Sasa sherehe ilikuwa inabamba kubamba, sasa ngoma huku na huku. Sasa walikuwa wanangoja sasa mwana boda boda kufika ili Sabina Manoti afanye nini? Kuoswa. Moja kwa moja, wanahabari hawakupoteza wakati wala fursa wala wasaa, wakafika kwa wakati, wakauliza mjomba wake Ombati, wapi huyu tunatafuta ni mwanafunzi ambaye ameepuka nambari la 8 katika darasa la 8. Sasa Ombati akamwita mwana wake Mike, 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 kuja, kuja Mike, kuja Mike. Sasa wanahabari wakasema hatutafuti Mike, tunatafuta mtoto wa kike. Hapo kwa papo Sabina alitoka akitoka shambani, nguo ambayo ilikuwa imechakaa, yani alikuwa amepigwa na kasi kubeba samadi ya hapa na pale. Sasa wanahabari wakatangaza ya kuwa Sabina Manoti aliepuka nambari la 8 katika mtihani wa darasa la 8. Ombati akajifanya, akavalia ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Akaambia wazazi wenzake kuwa tujali sana elimu ya mtoto wa kike kuwa, lakini lengo yake makuu haikuwa Sabina kusoma alimtesa sana, alipitia changamoto maishani. Sasa siku ya leo nataka nikuambie kwamba haijalishi changamoto ambayo unapitia katika maishani, kitu ambayo inajalisha ni bidii yako itakusaidia. Sabina, story, hadithi yake ilipamba wiki moja katika kijiji kizima, walishangilia. Sabina akaepukana na nini? Kuozwa na ndoa za mapema. Nataka niwaambie watoto wa kike, msome kwa bidii ili msiozwe mapema, ili mpate kutimiza ndoto yenu maishani. Ndipo Sabina akafaulu maishani, akafaulu. Thank you, asanteni, asanteni. Sabina Manoti, Mapambazuko ya Machweo.